Jioni ya leo maafisa wa polisi wanasalia kwenye darubini baada ya afisa mmoja kumpiga risasi mchuuzi hadharani wakati wa maandamano ya kudai haki ya mwanablogu aliyeuawa Albert Ojwang. Kwenye tukio hilo, afisa wa polisi alimlenga mchuuzi huyo aliyekuwa akiuza maski kabla ya kumpiga risasi kichwani. Taarifa hiyo ndiyo inayotufungulia taarifa zetu kuhusu yaliyojiri kwenye maandamano ya leo.
Siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema.
Unaweza tuelezea huu kijana wako ni mtu wa aina gani na maybe unaweza mdescribe and how probably you are feeling at this moment?
Yule kijana mtu anauzaga mwalelo ni hawkers. Hata saa hiyo alikuwa anauza mask, anauzaga vitu kama earrings, lakini sasa juu kulikuwa na matia gas alikuwa anauza wale hiyo nini mask hizi.
How are you feeling at this moment?
Na ukikuja huku ulipata nani alikuelekeza kuweza kujua?
Kuja huku nilikuja peke yangu, nikakuja nikakuta mkubwa wa hospitali mwingine alikuwa hapo, nikakuta soja.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, finally ladies and gentlemen, wale askari wawili wenye waliweza kumuua yule kijana kwa jina Eli Joshua, ladies and gentlemen, wameweza kushikwa, waliweza kushikwa jana, wamelala police station ya Capitol Hills, na inasemekana ya kwamba wanafaa kukuwa wanafikishwa mahakamani, hata ingawaje haijulikani kama watafikishwa leo ama watafikishwa saa ngapi, lakini tumeweza kuona watu wa media pale hivyo Capitol Hill Police Station wakiwa na lawyer wao wawili, wameweza kuwakilishwa pale na maloya wawili. Unaona, lawyer ambao my friend wanafaa kukuwa wanachukua hii kesi yao watakuwa wanaelezea Wakenya ni kwa nini huyo kijana ama wale vijana walidhulumu Wakenya namna hiyo, unajua. Na the reason why hii kesi my friend inafaa kukuwa interesting ni kwa sababu wakati huyu kijana kwa jina Eli Joshua ambaye kumbe jina zenye walikuwa wanamuita Eli Joshua, ladies and gentlemen, sio jina zake kamili. Inasemekana huyu kijana anaitwa Boniface Kariuki. Boniface Kariuki, ladies and gentlemen, baba yake guys aliweza kufika pale Kenyatta National Hospital mahali ambapo alikuwa amelazwa. Kumbuka guys, wakati alilipuliwa kichwa na bunduki ya shotgun, ladies and gentlemen, tulikuwa tunadhani ya kwamba hiyo bunduki ni ya ukweli ama hiyo risasi ilikuwa ni ya ukweli. Bunduki ilikuwa ya ukweli, lakini zile risasi walikuwa wanatumia zilikuwa rubber bullet, unaona. Kwa hivyo ndio kwa maana nilishangaa sana, mbona huyo jamaa ashoot huyo kijana Boniface kwa range ya karibu hivyo na akose kufly, kwa sababu hiyo bunduki inajulikana guys, hiyo ndio wanga ina hunt wanyama. Hiyo ni bunduki ya kushuti ndovu, unaona. Ndovu huwa inashutiwa na hiyo ndio isikie, unaona. Lakini kwa binadamu, wacha nikuambie, hiyo shotgun ukichapwa nayo lazima uende uangukie karibu mita kadhaa, unaona, huwezi kubaki hapo mahali penye huko. Lakini huyu kijana wetu wakati alichapwa ya kichwa ni kuanguka tu alianguka, unaona, hata ingawaje damu ilijaa pale. Ladies and gentlemen, you know guys, let me tell you, the reason why rubber bullet inaitwa rubber bullet haimaanisha kwamba ati rubber bullet ati huwezi kukuumiza, hapana. Unaona, ilichapa kichwa na ikapasua my friend, na damu zikaanza kumwagika, lakini huanga haipenetrate mpaka itokee pande ile ingine kama risasi. Risasi mahali imepigwa my friend inatokezeanga pande ile ingine, unaona. So ingekuwa ni bunduki ya nini ya shotgun yenye na ambayo iko na risasi original, huyo kijana hiyo kichwa yake my friend ingegeuka kukua jivu, unaona, ingegeuka kuwa jivu.
Yesterday we were doing our business as usual. We were venting mask with Boniface Kariuki Mwangi. Fortunately, alikuwa anauzia mask pale Imenti. Fortunately, askari akakuja, akaanza walini tear gas canisters ndio zilikuwa zinalia. So akiuza mask pale, askari akamkujia akampiga makofi. After that akainua mikono. Baada ya kuinua mkono ndio askari aliweza kumshoot na akaweza kuanguka. So from there Aliletwa hapa Kenyatta na amekuwa akishughulikiwa na madaktari. Hai personally mimi tumeweza kumuona na baba yake na tumeweza kuona ako uhai. Ile notion yenye iko kwa social media ati ameweza kuiaga dunia, ningetaka kuclarify kwa Wakenya kuwa Boniface Kariuki Mwangi ako uhai na tunamwombea Mungu ili condition yake iweze kuwa poa. Manake huyo ni kijana mdogo alikuwa anajitafutia. Vijana wengi walikuwa wanaibia watu, lakini yeye alikuwa anauza mask vizuri. Na tungeweza kusema ya kwamba mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa letu la Kenya, kuona askari wakisumbua vijana wakifanya biashara zao ni makosa sana. So sisi tungetaka kusema at this nyancha, tungetaka kusema ya kwamba Boniface Kariuki Mwangi ako uhai, na tungezidi kusema ya kwamba tuweze kumuombea ili aweze kuendelea vizuri. Hayo tu ndio tungeweza kusema kwa sasa.
Baba Boniface, naomba kukuuliza, ungependa kuliambia taifa nini kuhusu kilichopata familia yako?
Mimi ningeomba hao askari wanafanya hiyo mambo wakome, juu wanapiga mtu wa innocent, mtu hana maneno, mtu anajitafutia. Ningeomba wakifanya kazi kwa njia mzuri inaweza kuwa poa.
Ambavyo imesemekana mtoto wako yuko ICU, sijui kama umejiandaa kuhusu malipo ama unahitaji msaada wowote.
Mimi kwa saa hii sijajiandaa juu sasa hata sijaanzia na sijajua vile kutaenda, alafu vile kutakuwa.
So sasa hivi guys, tumeweza kuona guys hao vijana wawili ambao tulikuwa tumeambiwa ya kwamba huyo askari ambaye ni TikToker kwa jina Bantariza, ladies and gentlemen, K2 ama sijui ni KE, ladies and gentlemen, ameweza kujulikana jina zake kamili, anaitwa Masinde Baraza. Masinde Baraza ni kijana Muluya, kijana Munyala kutoka Kakamega County. Alafu pia vile vile ule mwenzake mwenye walikuwa wanamzamba na wanazamba huyu Mr. Boniface Kariuki Makofi wakiwa na yeye, huyu askari mwingine naye anaitwa Duncan Kiprono. Duncan Kiprono hata tuhitaji kuambiwa ni wa wapi. Huyu ni Mkale, unaona? Huyu ni Mkale njine. So hao vijana wawili guys wameweza kukamatwa, waende wa explain guys ni kwa nini waliweza kupiga mtu risasi kama hana silaha. Unaona, kupiga mtu risasi si mbaya, lakini my friend, huyo mtu kama angekuwa na silaha kwa mkono, unaona, ama angekuwa labda alikuwa ana piga polisi na mawe, alafu polisi akaona kuliko apasuliwe kichwa, akaamua kutumia hiyo rubber bullet kwa huyo mwenye alikuwa anampiga kama self defense, ina make sense. Lakini sasa kwa hii kesi ukiangalia huyu jamaa wa kuuza barakoa ambaye ni mchuuzi, unaona, alikuwa amesimama position moja, unaona, hata haku move hata kidogo. Lakini sasa kwa sababu hawa askari labda walikuwa wamepigwa na mawe, labda mtu amepigwa kwa mgongo na mawe, yani wameshikwa na hasira, na pia vile vile tear gas zinarushwa, na wakati tear gas zinarushwa Nairobi guys, kila mtu wanga ana inhale, either awe polisi ama awe raia, wote wanga wanapumua hizo hewa ya nini ya tear gas, unaona. So you can imagine wewe uko na pressure, labda zile marisasi zenye umepewa labda umepiga zote kwa hewa ni kusha zinaisha, na watu ndio wanazidi kugain momentum. So akaamua tu wacha mulipue kichwa, unaona, kwa sababu huyu ni jamaa uanga anakunywa pombe, huyu jamaa ni askari mwenye na ambaye pia uanga anatumia bangi. So you can imagine ladies and gentlemen, labda alikuwa mavitu, unaona, labda alikuwa ametumia mavitu zake huko hivyo zikamuonyesha, my friend, piga huyu jamaa risasi, kwa sababu huyo jamaa alipigwa tu bila makosa, watu wakirekod, unaona. Na si ati huyu askari aonangi vile ambavyo askari wamekuwa wakishikwa kwa sababu ya kufanya nini, kwa sababu ya kudhulumu wa Kenya. Amekuwa akiona, lakini ignorance. Unajua nasemanga ya kwamba hii kitu ya kushikwa ama hii kitu ya kupelekwa mbele haiwezi kukudhuru unless ikufanyikie. Lakini hii mambo ya kusema ya kwamba ati oh, ati omodo irutana yake. Unajua Kikuyu wanasemanga omodo le irutana yake. Kila mtu anatakanga ajisikilie kwa mwili. Hawezi sema ati ya kwamba ati juu fulani niliona wakati alishoot Gen Z alishikwa na hata sasa hivi ako jela. So hata mimi wakati niko kwa street lazima pia nijipange, nisijaribu kuchukuliwa kamera nikiwa nafanya maovu. Hawa watu ni kama hawasikii, unaona? Hawa watu ni kama hawasikii.
Mnavyojua mimi nawasomea leo gazeti ya Standard na Standard, salute, salute nyie mbahatishagi. So kwa headline leo ni killer police, na huu killer police ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu muuragani, muuaji, ndo huyu, ndo hawa. Yani hawa walichukua oath ya kuprotect wananchi. Mlikaa mkachukua kiapo mtaprotect wananchi, lakini nyinyi ndo mnaua, nyinyi ndo mnatembea na walaghai, nyinyi ndo mnatembea na wezi, mnaibia watu, mnaua watu, ndo hawa sasa. Mimi kile nataka kusema wajamaa, kile nataka kusema tu wajamaa, sisi kama wananchi, sisi ndo tunaishi na hawa mitaa, sisi ndo tunajua makwao, nyinyi ndo mnajua pia maucha kwao. Wewe kama ni mtu unajua polisi yoyote na unajua polisi yoyote, pia sisi itabidi tuchukue sheria mikononi. Mabiashara zao pia tuchome. Juu wanapenda sana kuweka tu vilabu, tuchome mabiashara zao huko mamtaani, ushago, hata kama ni wapi, biashara zao pia ziteketee. Vile ninaona sasa itabidi tuchukue sheria mikononi. Yes, pia sisi to deal nao vile tunawajua, tunaishi nao. Wewe kama mwananchi huwezi kosa kujua polisi hata mmoja ama AP hata mmoja, tunajua kwao. Pia sisi tupite nao. Yes, tupite nao. Juu si wameshindwa, walichukua kiapo kuprotect na wameshindwa kuprotect. Kazi yao ni kuchukua orders na wanachukua orders bila kufikiria. Pia sisi itabidi tu deal nao, lakini wacha hiyo hapa kuwasomea haya. Sasa wale goons, watu sana sana wanasema Madimples ndo alisponsor goons. Na kwa nini tunasema Madimples ndo alisponsor goons? Kwa sababu hapo imeandikwa vizuri, unaona, and as though to validate these claims, the goons would chant. Unaona walikuwa wanaimba victoriously as they passed by Sakaja's office. Unaona, at whose office? Madimples. At whose office? Madimples. Mkulaji Tanyi huyu, yes. Walikuwa wanapita hapo wakiimba wakisema Igwe, Igwe. Yaani wewe unaita Igwe na babako aliangushia mamako spams na hata hujaimuita Igwe. Yaani wewe hata hujaita babako Igwe, unakuja kuita mtu unakuja kuita mtu Igwe na hata kwenyu hata, haya, walikuwa armed with crude weapons, walikuwa wamebeba ma weapons, masilaha, marungu na nini, alafu wanaanza kupraise, they sang praises. Muna praise mtu anakula nangatanye. Mtu anapatia 500 mkuje kuvuruga youths mwenzako na unajiita youths ati bogi geje. Wewe si bogi genje, wewe ni bogi cabbage baf. Sakaja tumelinda jiji, wanacheza wewe unakuja kusema umelinda jiji na kwenyu nani analindanga? Wewe kwanza ni ule mtu unakojanga kwa kasuku usiku, unaficha chini ya kitanda juu umeogopa kwenda nje kukojoa. Wewe, tumelinda jiji, tumelinda, tunakujua nyinyi watu kukojoa kwa makarai, mnaficha chini ya kitanda. Mnajifanya hapo. Na mayusu walikuwa wametolewa wapi? Walikuwa wametolewa pande za Githurai, sijui pande za Kawangware. Ndo hapa, acha niwasomee. CBD Moi Avenue. Walikuwa wametolewa wapi? Pande za Kawangware. Nimeona wapi hapo Kawangware? Somea hapa. Sikia nimeboeka. Yes, Kawangware. Unaona kwenye walikuwa wametolewa? Such as Korogocho, Kawangware and Kangemi. Paid to disrupt the peaceful protest. They are bogi geje, bogi cabbage wewe ni cabbage kabisa. Nimekaa hivi nikaangalia. Murkomen anawapangia police station sijui ziwekwe CCTV, hiyo si mbaya. Polisi waende training. Unafaa kuwa at least na degree kama wewe ni mkubwa wa polisi, lakini kuna kitu amesahau. Umesahau au mapolisi waende mental health checkup. They need mental health checkup. Hawa watu ni kama akili zifanyi. Hapana, waende mental health checkup. These people want to finish us. Hakuna mtu ako na akili mzuri anakuja tu anaua mtu. They need mental checkup. Mental health checkup.
Yaani mi ushanga tu ama makara wa Kenya huko amepatiwa nini walai juu design hawa feelingi kenye si watu na feel manzi. Hawa feel kabisa. Msee ametoka tu na do yake fiti. Ameenda amenunua stock ya mask akakuja nayo tao kusaidia sasa atakuwa narushiwa matia gas nini nini. Kapolisi kakonda kanatoka from nowhere. Kitu worse ni ati hadi alikuwa amesurrender. Kampiga risasi ya kichwa na bado anatembea nikaa hakuna kitu big amefanya. Like unashinda huyu jamaa ni psycho ama ni nini, chizi ama ni nini? Justice for Ali Joshua manze.
So ladies and gentlemen, sasa hivi guys, wacha nikuambie Nairobi my friend imegeuka kuwa mahali pengine my friend a battlefield. Unaona, sijui hii uongozi wa President Ruto itaisha namna gani? Unaona, kwa sababu uchumi, wakati vijana wanaandamana, uchumi inazorota. Unaona, uchumi lazima izorote. Na yule gavana mwenye walichagua, gavana ambaye ni Gavana Sakaja, yeye huwa hatendi kazi vizuri. Unaona, Nairobi ukiangalia guys, barabara zimechapa, vitu zimeharibika, alafu yeye anaenda anatafuta magoons. Goons ambao wanaprotectiwa na polisi. Sasa unakuta pale Nairobi guys kuna goons mara kadhaa. Unaona, kuna magoons ambao wako pande ya serikali na kuna magoons ambao pia wanavuruga serikali, kwa sababu wale pia wenye wanaandamana polisi inachukulianga ni kama goons. Maduka town zimevunjwa, maduka za Safaricom wamevunja maduka za simu. Guys, wacha nikuambie, wakati kuna maandamano, wacha nikuambie, siku hizi vijana washajua, wakisikia tu kesho kuna maandamano, wakisikia tu kesho kuna maandamano, wanakuja tu kulala town. Unaona, wanangoja tu masaa ifike. Hebu imagine watu wameenda na malaptop, wameenda na masimu, wameenda na yani watu wamejienjoy guys, watu ile hasara wamekadiria ni nyingi sana. Na unasikia tarehe 25 bado kuna maandamano ile kubwa, kuna maandamano ile kubwa. Lakini mimi nimeweza kuona baba ya Joshua akiojiwa pale hivyo, ameweza kuzungumza na akaweza kusema ya kwamba wakati alipata ripoti ya kwamba mtoto wake ameshutiwa, alihave kutoka nyumbani aende Kenyatta, aende aone ni nini kimefanyikia mtoto wake, kwa sababu picha zilikuwa zinaenezwa kwa mtandao ya kwamba amekufa. So aliweza kufika pale na akaweza kuona mtoto wake, na baada ya kuona mtoto wake akaona mtoto wake amefungwa vizuri, anarespond kwa madawa, unaona. So hajui outcome ya baadaye itakuwa namna gani, lakini saa hii ameweza kuconfirm ya kwamba mtoto wake ako sawa, unaona. So ameweza kutoka pale nje na akaweza kukuwa na press briefing, akaweza kuulizwa na press ya kwamba mtoto wako huwa anafanya kazi gani? Akasema ya kwamba mtoto wake ni hoka. Mtoto wake huanga na hoku vitu town, manguo nini nini, lakini wakati wa maandamano yeye huanga anaenda town bado kufanya nini? Kuzungusha hizo mabarakoa, na station yake ni pale Imenti. So huyo kijana alikuwa pale Imenti. So ukiangalia hata zile video zote zilichukuliwa hiyo area ya Imenti, hatoki ama asongi kutoka pale Imenti. Yeye alikuwa kazi, wala hakukuwa kwa maandamano, unaona. Lakini lazima pia angekuwa labda anajichunga vizuri, kwa sababu let me tell you, mahali kuna maandamano, hata ripota mwenye ako kwa maandamano unaonanga hata wanakuanga na zile bulletproof nini vest. Unaweza pigwa risasi by mistake my friend. So ni lazima uende pale kwa press ukiwa umejipanga, lazima uende pale ukiwa uko na akili timamu, unaona. Lakini huwezi ukaenda pahali kama pale mahali watu wanaandamana, watu wanapora, alafu wewe una expect ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Hizi tear gas mnaona hata watu wakirushiwa hizi tear gas huanga zinalipuka, unaona. Na inaweza ikalipukia kwa mguu yako, inaweza ikalipuka na ikakuaffect. So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sasa hivi guys, wakati hao vijana wanaenda kufunguliwa mashtaka ya kuweza kumshoot raia mwenye na ambaye hakukuwa na silaha yoyote, hao vijana ni lazima wataweza kujibu mashtaka, hata kama hao vijana walikuwa wamewapiga na mawe namna gani. Shida ni kwamba waliweza kufyatua mtu ambaye hakukuwa kwa maandamano, unaona. Na hiyo part my friend ndio tu peke yake inawaangusha, unaona. So guys, wakati huu my friend, watu wanazidi bado kutafuta justice ya Albert Ojwang. Nayo Kenya nayo inazidi kuharibika, sijui kwa nini inaharibika, lakini ni uchungu sana, ni uchungu sana. Mimi hata sijawahi ona vitu kama hizi before, unaona. Nimeona Mwai Kibaki akiongoza, nimeona Uhuru Kenyatta akiongoza. Hata kama kulikuanga na maandamano my friend, watu wajafika mahali mpaka wanakuja town, yani kurisk. Hebu imagine hii maandamano ni maandamano yenye ilifanyika tu kigafla. Hakuna mtu alikuwa amepanga hii maandamano. Maandamano yenye inangojewa my friend ni tarehe 25. Hii maandamano ndio sasa watu wamejipanga. Hiyo sijui itakuwa aje. Sijui itakuwa namna gani guys. Na vijana waogopi. Sasa the only people wenye wana benefit hii Nairobi my friend, eh? Ni wezi. Wezi wananyang'anya watu masimu. Na unakuta pia kuna wasichana wengine na vijana wazee wanatoka kwa mabuilding my friend, wanaona tu kabisa kabisa huko nje ni kubaya.
Wanaenda nyumbani, ati unaenda kwa stage. Unaenda kwa stage wapi? Wewe umenona, wewe ni mzee, uko na suti, uko na tumbo, ati unaenda kwa stage umebeba mabahasha. My friend, mutapigwa. Ati msichana unatoka wewe msichana ati uko mrembo my friend, umevaa long imekushika vizuri, uko tight, ati unataka kurecord ati content upost kwa TikTok. Wale watu wenye na ambao wako Nairobi magoons wanatumia pikipiki na ni wengi na wako na marungu. Wakiona mtu na simu ama waone mtu yoyote anakaa kukua ako smart, wanaenda wanakuambia leta simu, na huwezi kataa, utapigwa. Wanakuitisha simu, wanakuitisha hadi pesa, wewe unabaki kutreki kwenda nyumbani. Unaona? So tunashangaa sana kuona wakati polisi wanashoot watu wengine wakisema ya kwamba wao ni magoons, na pia kwa upande mwingine pia tunaona bado the same same polisi pia wana protect magoons, ama they are walking close to close ama na magoons. Unaona, yani wanatembea na magoons hapa kwa hapa, hao ndio wana direct magoons vile watafanya, which is very bad. Sisi kama Wakenya guys tumeweza kukasirika sana na tumesema ni lazima tuongee. Watu tutazidi kuongea na tutazidi kuwafahamisha ni nini kinaendelea nchini Kenya mpaka ile siku yenye President Ruto ataelewa ni nini Wakenya wanataka. Juu ni kama haelewi Wakenya ni nini kinafanya waandamane. Ruto hana idea ya ni nini kwa watu wanaandamana. Watu hawana pesa kwa mifuko, watu hawana kazi, watu wanaumia na President Ruto huku anazidi kujienjoy. Unaona? So, ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please leave your comment there and your thoughts. Let me hear from you guys. Usisahau kulike hii video na pia usisahau kusubscribe. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Hi guys, Eric Omondi here. Yesterday, a comrade was shot at point blank in broad daylight by a police officer. His name is Eli Joshua. I'm a BONIFACE Kariuki, a brother, a son, a citizen, a Kenyan. He was selling masks. He was a hawker and he was shot at point blank. He was not armed. He was just hustling. This Friday, we will be having Mask Friday. Vaa mask. Ukienda kazini, vaa mask. Ukienda shule, vaa mask. Ukiwa sokoni, vaa mask. Ukiwa popote, vaa mask. In Kisumu, Nairobi, Mombasa, Nyeri, Meru, all over the country, vaa mask. There are 56 million Kenyans. There are less than 30,000 policemen. Lazima ifike mahali tuseme enough is enough. This Friday I'm calling upon Kenyans to celebrate Eli Joshua or Boniface by putting on a mask. Vaa tu mask ukiwa tao and tag me ukivaa mask. The whole of Friday I'll be giving my pages to Eli Joshua or Boniface. We vaa mask penye uko ni tag, mimi nitapost. Vaa mask penye unafanya kazi ni tag, mimi nitapost. Vaa tu mask ni tag, nitapost. Tukiwa tao, tuone tao yote kila mtu amevaa mask. Kenya yote kila mtu amevaa mask. That is the only way we will celebrate our hero Boniface. And to the Kenya Police Force, BONIFACE Kariuki or Eli Joshua will be the last that you brutally murder in broad daylight.